Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Sharif Majini ambaye ni shehe pia vile vile, ambaye yeye tunaweza kusema kwamba amekuwa kama vile ndo shehe wa kwanza kabisa. Amekuwa ndo shehe wa kwanza kabisa kumtetea Harmonize. Hiki kitu bwana hatujakiona before kwa sababu mashehe wengi sana wamekuwa wakimkandamiza Harmonize, lakini wengine wamekuwa wako very neutral, hawajazungumza chochote kibaya, lakini Sheikh Sharif Majini ndo amekuwa wa kwanza kabisa kumtetea Harmonize kwa mara ya kwanza tokea sakata la Harmonize alivyodevela au alivyojichanganya kwenye upande wa kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kuzua taharuki mitandaoni hususan kwa viongozi wa dini hapa Tanzania. So issue ni kwamba by the way hii issue ishaisha kwa sababu Harmonize ameshaomba radhi, ameomba msamaha na hili swala watu wameshaliweka pembeni, mambo mengine yanaendelea. Lakini kwa upande wa Sheikh Sharif Majini bwana, na yeye pia ametia neno. Ametia neno kuhusiana na swala hili. Amesema yeye kwa upande wake amesema kwamba kabla watu hawajaanza kumhukumu Harmonize na kumsemea maneno mabaya, kumwombea dua mbaya, basi kwanza kabisa ilitakiwa kwanza wazingatie vitu vikubwa vitatu, kwamba huyu mtu je, alikuwa kwenye influence ya kitu chochote? Yani akisema hivyo namaanisha kwamba hapa shehe alikuwa anazungumzia kwamba je, yani Harmonize alikuwa kwenye kilevi cha aina yoyote, alikuwa kwenye akili yake timamu, au je alikuwa ameandika yeye mwenyewe? So hicho ndo kitu ambacho Sheikh Sharif Majini alikizungumza kuhusiana na issue ya Harmonize, kwamba kabla watu hawajaanza kumhukumu itakiwa wazingatie kwanza mambo hayo. Je, Harmonize hivi vitu alivyoviandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ni yeye mwenyewe kweli ameviandika au kuna mtu ameandika katika page yake afu akaposti? Sasa huwezi ukamhukumu Harmonize ukamwombea Harmonize dua mbaya wakati yeye hakuposti. Kwa hiyo lazima kwanza uthibitishe kwamba yeye ndiye aliyeposti au yeye ndio aliyeandika yale maneno, alafu ndo unaweza sasa ukazungumza hayo mambo mengine. Lakini kitendo cha kukurupuka na kumhukumu moja kwa moja hakikuwa sahihi. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, je, ni mtu ambaye ana akili timamu? Yani kwamba je, yuko sawa, yuko kwenye right state of mind, ambayo hiyo ndo inakuja na nafasi ya tatu kwamba je, alikuwa kwenye kilevi au alikuwa amevuta bangi au alikuwa labda amekunywa pombe. Hicho ndo kitu ambacho Sheikh Sharifu Majini alikuwa anakizungumzia kwamba lazima kwanza kabisa watu walitakiwa kwanza wazingatie mambo hayo matatu. Umeona bwana, eh? Huu mwaka bwana umekuwa ni mwaka wa Harmonize kivyovyote vile, in a positive way au in a negative way, lakini Harmonize bado ana songo mbingo. So Sheikh Sharifu bwana amezungumza hayo na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo huyu hapa anaitwa Gladness Zungumbwa anasema kwamba hivi angekuwa sio mtu maarufu wangemjadili hivi kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba je, Harmonize asingekuwa famous, asingekuwa maarufu, asingekuwa na followers wengi Instagram, watu wangemjadili kiasi hiki? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mshigwa Rogers anasema kwamba bwana, tafuteni kazi ya kufanya, mambo mengine mumwachieni Mungu na viumbe vyake, atatoa hukumu yeye mwenyewe. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana bora amesema kwamba bora usali nyumbani tu kuliko kuwasikiliza mashehe kama hawa. Kwa mtu anasema bwana, anasema kwamba bwana shehe, pombe, madawa ya kulevya na bangi Mungu amevikataza, kwa hiyo akiwa amefanya hayo atakuwa ana dhambi. Kwa mtu anasema bwana, mbona alikohoi? Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu amesema hakuna shehe hapa. Kwa mtu anasema bwana, huyu naye vipi kwani na huyo mlevi huyo ni mlevi, mbona amemkashifu Mungu? Huyo mlevi kwani kumkashifu Mungu anaruhusiwa? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba shehe kama amesema kwamba mtu kama amelewa asihukumiwe. Kwa kuna mtu hapa ameuliza kwamba je, kwani huyo mlevi ameruhusiwa kumkashifu Mungu? Kwa sababu ni kitu ambacho shehe hapa aligusia kwamba lazima watu wangezingatia kwanza hayo kabla ya kuanza kumsema vibaya Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa sema bwana amesema hivi, tujalie mfano tuangalie, amesema kwamba tuangalie mfano amelewa pombe na amevuta bangi na maneno kaandika yeye. Kwa hiyo sheria haiwezi kumhukumu kisa si akili yake. Aliyesema pombe ama kilevi chochote chenye kubadilisha akili ni haramu. Alisema pombe na kilevi chochote cha kubadilisha akili ni haramu ni nani? Ukilewa ukazini, kwa hiyo tukupe hukumu ya ulevi tu, ila zinaa huna dhambi.
Kwa kuwa ulikuwa umelewa, ila ndevu zako mashallah nzuri sana. Suna ameandika hivyo, suna nzuri, ila ndevu zako mashallah suna nzuri, ameandika hivyo. So huyu yeye ameandika hiyo ndo issue ambayo amekuja kuandika. Huyu anafahamika kwa jina la Halifa Ahmad 777 ameandika hivyo. Kwa mtu kwa sababu bwana huyu shehe wa mchongo, kwa mtu kwa sababu bwana bangi zile, kwa mtu kwa sababu bwana njaa mbaya sana. Kwa mtu amekuja amesema kwamba huyu ustadhi keshalambishwa kiti moto, kwani kama ni bangi hadi leo bado ukiziangalia kichwani, kama bangi hadi leo bado zikiangalia kichwani mwake. Sijui kwa maanisha nini. Kwa mtu mwingine sema bwana, kwa hiyo bangi pombe zimeruhusiwa, acha upumbavu. Sisi Waislamu hatupendi ujinga. Yeye anachotakiwa atubu kwa Mungu wake na sio kumkingia kifua. Sasa kama na wewe pia unaitetea hii laana, basi itaendelea. Okay? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, nyie mashehe vipi? Mnahusisha Uislamu na mambo ya sanaa, hukumu gani sasa? Na nyie wenyewe pia mko kwenye nchi za watu, mmejaa tamaa na uoga, mmeacha kwenda kuisimamisha dola, mnakaa kumdiscuss Harmonize kweli? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwa sababu unaangalia na msemo huu wa kichwa wa kichawa, wapi maokoto yangu Harmonize kama anavyofanya Mwijaku. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana shehe, tunashukuru ile 20,000 ulioangusha tuligawana. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Ngolo 864 anasema kwamba huyu jamaa vipi, anatafuta trending tu za mchongo. Sawa, pombe imemtoka baadaye, sikaona kwamba alichokifanya, kwa nini asiseme kuwa alikuwa na hiyo hali na kuomba msamaha? Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment na maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho Sheikh Majini amekizungumza. Mtu amesema kwamba bwana, vita bado inaendelea, Harmonize versus mashehe. Kwa mtu hapa anaitwa Saidi Male anasema kwamba hata shehe pia vile vile kwanza kabisa ajifunze, tujiridhishe kama anavyoongea akiwa yuko timamu, au hayo mambo matatu pia vile vile anayakabili. Kwa mtu amesema bwana, pombe na alcohol hivi ni kali sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, nchi haina mashehe, haina mishe za kufanya, kila mtu wa dini yupo juu ya hili kulisema. So what? Haya, kasema binafsi yako wewe na kwa imani yako, hata baada ya hapo utajibiwa kwa Mungu, atajibiwa kwa Mungu wake. Ifike mahala yaleteni, amesema kwamba ifike mahala yaleteni ya tuyazungumzie ya maendeleo. Kwa sababu bwana, mtu maarufu akiteleza kidogo tu hadi nguzo muhimu zinaingilia, zinashikilia bango mpaka tutaanza dharau. Viongozi wa dini, uwe Ukristo au Uislamu, hata ukimya ni hekima kuu zaidi. Kuna mtu ameandika hivyo. So comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Kuna mtu amesema kwanza, kwa hiyo hiyo pombe ni kinywa, kwa hiyo nikinywa pombe nikilewa nikifanya kosa sitohukumiwa au sio? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kutokana na point ambayo ameizungumza Sheikh Majini kwamba ilitakiwa kwanza kabisa wamtizame huyu kijana kama yeye ndo aliandika au wakati anaandika labda alikuwa yuko kwenye influence ya kilevi chochote. Watu wanakuja kuuliza sasa hapo, wanakuja kuhoji, wanakuja kujaji kwamba ina maana kwamba mtu akiwa amelewa akifanya kosa anatakiwa asamehewe kwa vile alikuwa amelewa, au hana dhambi kwa kuwa amelewa. Ndio maana watu wamekuja kuuliza hivyo kutokana na vitu ambavyo Sheikh Sharif Majini amevizungumza. Umeona bwana? Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kama Harmonize alikuwa labda amelewa akaandika vile, ina maana kwamba hakuwa na kosa au vipi? So hii issue bado imekuwa na utata, lakini all in all ni kwamba hili swala bwana lilishakwisha kwa sababu Harmonize ameshaomba radhi. Umeona eh? Konde bwana ameshaomba radhi kuhusiana na hii issue, japokuwa hii interview imepanda hewani siku ya jana, lakini siku hiyo hiyo ya jana Harmonize alishapanda naye pia Instagram akaweka posti ya kuomba radhi katika Insta story yake, lakini pia vile vile aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram akaomba radhi kwa Waislamu wote duniani na watu ambao wamewakwaza hususan wa dini ya Kiislamu hapa Tanzania, na akaomba watu wamuombee dua njema kwa sababu amegundua kosa lake na amejua wapi alipokosea. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ukiwa kama mdau, Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.